Ndugu waandishi wa habari, nimewaita leo hapa kutangaza jambo moja kwenu, na hivyo kupitia nyinyi kuzungumza na wananchi wa Tanzania, vijana wenzangu, kwamba mimi Abdul Omar Nondo nimeamua siku ya leo kuchukua fomu ya kugombea uongozi ngazi ya kitaifa kwa upande wa vijana, ambapo nimeamua kuchukua fomu ya kugombea uwenyekiti wa ngome ya vijana ya chama chetu cha ACT Wazalendo, kwa sababu nimesoma katiba ya chama chetu, nimesoma muongozo wa chama chetu. Ukisoma muongozo wa chama chetu kifungu cha pili kinaelezea madhumuni ya ngome ya vijana, na ukiangalia madhumuni yote ya ngome ya vijana, kulinda na kupambania haki jamii, kulinda na kupambania misingi ya kidemokrasia, kuunganisha vijana, si maswala ambayo nitayafanya, ni maswala ambayo nimekuwa nikiyafanya na ninaendeleza kuyafanya. Kwa hiyo ndio dhumuni kubwa mimi la kuja kuchukua fomu hii. Pia vile vile kwa ufupi sana, wagombea wote wa nafasi hii tukiulizwa swali, yani kama mkituuliza swali kwamba sasa hivi tunahitaji mwenyekiti wa ngome wa namna gani, huenda kila mtu akajibu kwa maoni yake, kwa mawazo yake na kwa fikra zake. Lakini mimi ukiniuliza katika kipindi hiki tunahitaji mwenyekiti wa ngome ya vijana wa aina gani, nitasema tunahitaji mwenyekiti wa ngome ya vijana ambaye yupo tayari kwa moyo wake kuhami na kulinda demokrasia. Lazima tufahamu tunaishi katika wakati ambao chama tawala na serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wanaendesha nchi kwa kufuata misingi ya kidikteta na kubinya demokrasia nchini, na hii linajidhihirisha kabisa katika mminyo mkubwa wa misingi kadhaa ya kidemokrasia. Sote tunafahamu na sisi ni mashahidi. Mtu mwingine anaweza akasema kuna udikteta gani? Tunapima misingi demokrasia imara kupitia misingi yake. Mnafahamu nyie wote kwamba hakuna uchaguzi huru na haki. Tumeona katika uchaguzi wa marudio uliotokea. Tumeona kwamba hakuna haki za binadamu zinafinywa. Nyie wenyewe ni mashahidi, mnaona. Mfumo wa vyama vingi unatomaswa, nyie wenyewe ni mashahidi, mnaona. Asasi za kiraia zinatishwa, nyie wenyewe ni mashahidi. Utawala wa sheria haufuatwi, nyie wenyewe mnaona. Mkutano inazuiwa wakati ipo kisheria, nyie wenyewe mnaona. Uhuru wa vyombo vya habari unasiginywa, nyie wenyewe ni mashahidi, mnapitia katika changamoto hiyo. Mgawanyiko wa mamlaka unavurugwa, nyie wenyewe mnaona. Uvumilivu wa kisiasa kwa viongozi wetu wa kiserikali hakuna, nyie wenyewe mnaona namna gani wakosoaji wameingia katika tanuri la moto. Ushiriki wa wananchi hauna nafasi katika serikali hii, uwazi hauna nafasi katika serikali hii. Sasa kwa hayo yote ambayo nimeyataja, na ni kwamba natambua kuwa vijana wanao wajibu wa kupinga udikteta na kuhami demokrasia, kuilinda demokrasia yetu. Hivyo basi, ngome ya vijana inahitaji mwenyekiti wa vijana anayetambua hali hiyo husika kwa ukubwa wake, kwa ukamilifu wake, na anayepaswa kuleta vuguvugu la kuimarisha na kutetea misingi ya kidemokrasia, kuongeza ari na ushiriki kwa vijana katika masuala ya kisiasa, kuwapa moyo na kuwapandisha mori wa vijana kushiriki katika masuala ya kisiasa, kupinga udikteta na kuimarisha demokrasia. Lakini lazima tufahamu kwamba tunafahamu vijana namna gani wamekata tamaa katika hichi kipindi. Kwa hiyo tunahitaji mwenyekiti ambaye atakayekuja kurudisha mori ya vijana katika kupigania maslahi yao na kupigania demokrasia. Ndugu waandishi wa habari, katika wakati huu tunahitaji mwenyekiti wa ngome ya vijana atakayesemea haki na maslahi ya vijana, hasa katika swala la ajira. Tunafahamu fika vijana walio chini ya umri wa miaka 30 ni asilimia 72 ya vijana wote nchini.
Wakati vijana walio na umri wa miaka 18 mpaka 40 ni asilimia 65 ya watu wote nchini wa taifa letu. Vijana ndiyo kundi kubwa linalopiga kura. Kwa mujibu wa ripoti ya waangalizi wa uchaguzi wa nchi ya Jumuiya ya Madola, uchaguzi wa mwaka 2015, asilimia 77 waliojiandikisha walikuwa ni vijana, na asilimia kubwa ya vijana waliopiga kura katika kundi lote kubwa, walikuwa katika kundi lote lile walikuwa ni vijana. Lakini hili kundi la vijana ndiyo kundi ambalo limeathirika kwa hali kubwa kuhusu swala la ajira. Vijana ndio waathirika zaidi wa sera mbaya za kiuchumi ambazo zinaendelea kuhusu swala la ajira. Ngome ya vijana wa ACT Wazalendo inahitaji mwenyekiti anayetambua hiyo hali na aliye na haiba na rekodi pamoja na utayari wa kuunganisha vijana wote nchini ili kudai haki na ajira na maslahi ya vijana kwa ujumla, pamoja na kuhakikisha kuwa uchaguzi wa mwaka 2020 tunaingiza madarakani serikali ambayo inajali maslahi ya vijana, hasa swala la ajira. Tunafahamu kwamba ukisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 2020, swala la ajira limezungumziwa si chini ya vifungu 14. Lakini tunafahamu sote viongozi wa serikali hakuna wanachojali kuhusu maslahi ya vijana, hawazungumzii masuala ya ajira, lakini tunasikia na kuona viongozi wakisimama wakisema kwamba vijana msitegemee ajira, huku serikali haina mikakati yoyote ya kuweka mazingira wezeshi kwa vijana kupata ajira au hata kujiajiri. Ongezeko la kodi limekuwa kubwa, vijana wanasumbuliwa, hakuna mikakati yoyote. Kwa hiyo tunahitaji mwenyekiti wa ngome ya vijana wa chama chetu ambaye anatambua uwepo wa tatizo hili na ambaye atakuwa tayari kulisemea tatizo hili na ambaye atakuwa tayari kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba maslahi ya vijana hasa swala la ajira linazingatiwa na serikali. Ndugu waandishi wa habari, wakati huu tunahitaji mwenyekiti wa ngome ya vijana anayewiwa na taswira ya chama chetu. Chama chetu cha ACT Wazalendo ni chama cha vijana. Chama chetu cha ACT Wazalendo huonekana katika taswira ya chama cha vijana. Hilo ni kwa sababu viongozi wa chama chetu wana rekodi ya kusemea na kuyapambania masuala mbalimbali ya vijana ikiwemo elimu, mikopo, masuala ya ajira na kadhalika, pamoja na kutoa nafasi kwa viongozi vijana katika nafasi mbalimbali ya chama. Hilo ndilo jambo lililonivutia mimi kuwa mwanachama wa chama hiki na hasa pia kuchukua form ili kuweza kuhakikisha kwamba rekodi ambayo imekuwa ikijengeka katika chama chetu inaendelezwa, kwamba tuwe na ngome ambayo itakuwa inaguswa na shida za vijana, ngome ambayo itakuwa mstari wa mbele kupambania maslahi ya vijana, ngome ambayo itakuwa na image ya vijana kwa ujumla, itakuwa na taswira ya vijana. Tunafahamu kwamba vijana wana changamoto nyingi. Kuna bodaboda, kuna vijana waliojiajiri, kuna vijana wanaolima huko. Kwa hiyo lazima tuwe na ngome ambayo itakuwa inaangazia shida zao, itakuwa inaangazia maslahi yao, changamoto zao na kuzisemea ili wapate mtetezi, wapate utetezi kutoka katika chama chetu na kutoka katika ngome yetu. Kwa hiyo tunataka mwenyekiti ambaye ataiweka ngome na kuimarisha ngome kuwa msemaji na mtetezi wa vijana wote Tanzania. Kuwa msemaji na mtetezi wa vikundi vyote wa vijana Tanzania, mbali na chama, mbali na itikadi ya chama, vijana wa Chadema, vijana wa vyama vyote, vijana ambao hawana vyama, vijana wa chama cha CCM, wote ambao wana shida tutawasemea ili waone namna gani chama cha ACT Wazalendo kinaishi katika misingi yake ya usawa na kutetea maslahi ya vijana taifa nzima bila kujali itikadi. Ndugu waandishi wa habari, katika wakati huu, katika kipindi hiki, tunahitaji mwenyekiti wa ngome ya vijana anayetambua hujuma ya chama chetu, kwani tunafahamu Kuna hujuma kubwa na za wazi zinazoendelea kwa viongozi wa chama chetu, pia kwa chama chetu kwa ujumla. Na tumeangalia namna gani serikali ya CCM inavyopambana kuhujumu viongozi wetu, viongozi wa Zanzibar na chama chetu kule Zanzibar, kwamba wanataka kupeleka sheria ili kuzuia viongozi wetu wasiende kugombea nafasi mbalimbali katika uchaguzi ujao. Kwa hiyo tunahitaji mwenyekiti wa ngome ya vijana ambaye analifahamu hili, ambaye atakuwa tayari kuunganisha vijana, kulinda chama, kulinda viongozi wa chama. Na kulinda chama na viongozi wa chama sio kwa maslahi ya chama tu, ni maslahi ya kulinda mfumo wa vyama vingi Tanzania, ni maslahi ya kulinda demokrasia imara katika nchi yetu. Na uwepo demokrasia imara, uwepo wa viongozi imara, uwepo wa vyama pinzani imara ndio msingi wa maendeleo katika nchi yetu. Huwezi ukataka kuleta maendeleo kwa kisingizio cha kusambaratisha mfumo wa vyama vingi. Tunafahamu mfumo wa vyama vingi umejengwa kwa shida, watu wameumia, watu wameteswa, watu wamefungwa. Na wakati tunaingiza mfumo wa vyama vingi, ni wachache walisema tunataka mfumo wa vyama vingi, lakini wengi wakasema tunataka mfumo wa chama kimoja. Lakini wale wengi, Mwalimu Nyerere alisema hapana, kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa na mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo kulinda hujuma zinazofanywa na serikali ya CCM dhidi ya viongozi wetu, dhidi ya chama chetu, ndiyo inapaswa tuwe frontline kuhakikisha kwamba chama kinalindwa, viongozi wetu wanalindwa, na inahitajika mwenyekiti wa vijana ambaye atakuwa mstari wa mbele kuunganisha vijana.